Mtazamaji, baada ya taarifa hizo, sasa tunafungamana na taarifa kwenye mwenge wa kaunti. Wafugaji katika kaunti ya Samburu wametakiwa kukumbatia kilimo cha unyunyizaji maji mashambani kama mbinu mbadala wa kujikimu kimaisha. Haya yamejiri katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa maji uliofadhiliwa na serikali kuu,ile ya kaunti na hazina ya Water Trust katika eneo la Garma, Mugur, Samburu Magharibi. Mwanahabari wetu Boniface Barasa sasa anaarifu.
Siku za hivi punde serikali ya kaunti ya Samburu kwa ushirikiano na wadhamini mbalimbali imekuwa mbioni kufanikisha miradi ya maji kama njia moja ya kuwasaidia wafugaji kukata kiu yao. Kwenye hafla ya uzinduzi wa mradi wa maji eneo la Garma Mugur, Samburu Magharibi, viongozi wa kaunti hiyo wamewarai wakazi kutumia fursa hiyo kufanikisha kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba ili kuhakikisha wana chakula cha kutosha nyumbani.
Watu wafanye ile inaitwa household irrigation, kwa sababu wale wetu wengi ambao wako hapa, hali ya hewa hapa kwetu Samburu West ina bora kuwa na maji, watu wanaweza kuweka shamba ile ndogo ndogo ya nyumbani na watu wanaweza kupata chakula.
Hii maji itaenda kupumzisha wakina mama na muda wao ambayo kawaida wanatumia kwenda kutafuta maji, sasa watatumia kufanya kitchen gardens mahali kuna maji, karibu na maji. Nimeomba wazee waweze kupatia sehemu kidogo waweze kulima mboga ili tuweze pia kuimprove kwa upande ya nutrition kwa ajili ya watoto wetu.
Wakazi wa pande hiyo watakuwa wamesaidika na mambo ya maji, labda wanaweza fanya ile inaitwa irrigation, wanaweza kuwa sasa wale wafugaji pia ng'ombe zao wale ama ile mbuzi ambaye haitaweza kwenda mbali itakuwa inakunywa maji ikiwa karibu na nyumbani.
Alipoongoza uzinduzi wa mradi huu, gavana wa kaunti hii Lati Lelelit ameelezea kujitolea kwa serikali yake kuhakikisha wakazi wanapata maji karibu na makao yao.
Tumeamua kama county kuwa maji ni priority number one. Maji ikaribia kila kijiji. Tumemap hii county kila mahali. Kwa majaliwa yake Mungu, tunataka kuleta maji kwa kila mtu less than a kilometer for everybody in this county.
Are happy that we are today commissioning one of these very important projects. And the program is keen on climate proofing of the projects, ending drought, and supported by the EU. We are glad that today among the people that are benefiting are the community.
A mega water project. It will transform lives, schools getting water in terms of women, reducing their time which is spent looking for water. Mifugo pia kuweza kupata maji kwa karibu na mambo zingine mengi itaweza kuboreshwa.
Gavana Lati anasema hatua hiyo itasaidia pakubwa katika kuboresha maisha ya wenyeji kwa njia mbalimbali.
Maji ikikaribia, masomo inakuwa rahisi. Maji ikikaribia, ile magonjwa yanaletwa na maji, waterborne diseases, inakuwa kidogo.
Mradi wa pili wa maji kuzinduliwa katika kaunti hii katika chini ya muda wa juma moja, miradi iliyofadhiliwa na serikali ya kaunti, serikali kuu na hazina ya Water Trust. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.
Ufugaji wa samaki katika kaunti ya Siaya umeshika moto ziwani Victoria kama